Katika siku hii ya tarehe 23 kwa ajili ya kufanya usafi. Lakini nimshukuru na kumpongeza mstahiki meya na viongozi wote wenye viti wa serikali za mitaa, makampuni mbalimbali ambayo yamejitokeza. Ni kuunga mkono jitihada za mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa safi. Na kama ulivyoona tumeanza masoko yote, soko la Buguruni, soko la Ilala na masoko mengine. Mpaka sasa kwenye masoko yale tunahakikisha kwamba yanaendelea kuwa safi. Nia ni kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa safi, lakini kama mnavyotambua ndugu waandishi wa habari, kipindi hiki ni kipindi cha mvua. Kipindi hiki ambapo tunaweza kupata magonjwa ya kuambukiza. Hivyo sisi kama viongozi lazima tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafanya usafi, kuweka jiji la Dar es Salaam linakuwa safi, lakini pia kuwakinga watu wetu na kutoa elimu kuhusu masuala ya magonjwa ya kuambukiza. Lakini pia siku kama ya leo na siku ya kesho ni siku ambayo tunaendelea kuwataka makampuni ambayo yanafanya shughuli za usafi kwamba kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi, kuhakikisha taka ambazo zinakuwa kwenye mitaa yetu yote inakuwa safi. Lakini niwapongeze makampuni ambayo yako katika wilaya ya Ilala. Kwa kweli wanajitahidi. Ziko changamoto kwa baadhi ya makampuni. Hivyo siku ya leo pia tunatumia nafasi ya kuelimisha na kuwataka, na baadhi nzuri tuko nao kwenye shughuli hii ya usafi. Asante.
Tuwe fursa hii ya kumshukuru mkuu wa wilaya yetu ya Ilala kakaangu Pogoro kwa kuweza kujumuika nasi katika zoezi la usafi. Lakini vile vile nimshukuru meneja wa kanda pamoja na mheshimiwa diwani wa kata Mnyamani na kampuni yetu pendwa ya Kajenjere na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ambapo tulishirikiana nao tokea asubuhi kuhakikisha mji wetu unakuwa msafi. Na haya ni maelekezo kutoka kwa mkuu wa mkoa kakaangu Albert Chalamila kuhakikisha hizi siku mbili mji unakuwa msafi. Na tumeona mikoa ya wenzetu tayari mlipuko umeshaanza wa magonjwa, lakini tukasema sisi kama Dar es Salaam tutengeneze mazingira sasa ya kujikinga na haya magonjwa, manake usafi utakuwa ni endelevu. Na tumeanzia maeneo haya ya Buguruni kwa sababu ndio kitovu. Ukisikia kipindupindu manake yanalengwa maeneo ya Buguruni, maeneo ya Vingunguti. Kwa hiyo tumeanza na maeneo haya na bahati nzuri hamasa kwa wananchi imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo niombe makampuni mengine yaige mfano kama wa ndugu zetu Kajenjere, kwa sababu leo wao wameamua kujitolea kuleta magari yao, kuleta vifaa, lakini kuleta na wafanyakazi. Kwa makampuni mengine naye yaige kwa siku ya kesho, hawajachelewa, tuungane nao kuhakikisha tunaweka mji wetu katika hali ya usafi, lakini wananchi kwa ujumla nao wajitokeze kwa wingi kama leo walivyofanya, ili mradi kuweka mazingira masafi.
Sisi kama Kajenjere ambao ni wakandarasi ambao tunatoa huduma ya uzoaji wa taka, kwanza tumejikita katika elimu. Na hapo ukiangalia kuna wasanii mbalimbali ambao sisi kama tumeweka kundi letu kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi jinsi gani ya uhifadhi mazingira kuanzia majumbani, kwa sababu hizi taka ni afya. Watu wote tunatakiwa tuangalie jinsi gani ya kuweza kujikinga na maradhi ambayo yanaweza kujitokeza. Kipindupindu kimejitokeza katika mikoa ya jirani. Sisi kama wadau tukishirikiana na wananchi tupeane elimu, lakini tuweze kuhifadhi taka zetu katika hali ya safi na salama, ili tuepuke na haya magonjwa ambao ambukizi ambao yanaweza kujitokeza. Lakini sisi pamoja na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga kuhakikisha kwamba huu ugonjwa usiweze kutufikia, kwa sababu tuna kila sababu ya kupambana na hili kabla hajatufikia. Na ndio maana tumeamua kwa kushirikiano wa viongozi wote, wananchi, viongozi wa mitaa, watendaji wa kata nini, pamoja na maafisa afya, wote kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha nani.